E bwana, ni miaka 17 ya Q Chief Savimbi Baby amekuja kuifanya hapa Maisha Club. By the way, kwa kuna wasanii wengi sana Shilole, lakini pia Moni Central Zone amekuja kujumuika na Q Chief kuja kutoa burudani hapa. E bwana bro, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, tuongera sana kwanza kwa miaka 17 kwenye game, si kitu kidogo unajua eh?
Nashukuru sana.
Kama ni mtoto wa kike hapo bado mwaka mmoja tu zile kesi za serikalini zinakuwa zimekaa pembeni miaka 17. How umewezaje kwanza ku maintain miaka 17 kwenye game ya Bongo Flava?
Mimi namshukuru Mungu ni mvumilivu sana. Lakini sijawahi kujua mimi uwezo, sijawahi kuacha kujua uwezo wangu na sijawahi kuwa na hofu na msanii. Na moyo tofauti sana. Unaweza ukafanya mambo yote lakini sehemu ambayo mimi nipo, mimi sipo. Kwa sababu inabidi unilete nilipo, na hisia ngumu sana. I've been through a lot in my life. It's an experience in my life. Kila siku nasema sio kama najikweza, it's experience. Huku mliponiacha ni another experience. And when you face me, you just have to meet me because watu wangu ni wa mtaani, ni watoto ambao walikatishwa tamaa, and I love them. I love to be with them kwa sababu ndio maisha mlionipelekea. Yeah.
Miaka 17 ya Q Chief, unajivunia nini kwenye muziki wa Bongo Flava?
I'm alive. Uhai namba moja, afya namba moja. Nimepoteza ndugu zangu wengi sana. Perhaps ningejivunia mengi zaidi, but it seems they don't see. But at the end of the day, I leave it to Allah because I know subhanallah ta'ala never leave me alone. Yeah.
Miaka 17 kwenye game, sometimes umepitia ups and downs, si ndio? Na umeweza kufanikiwa hilo. Unadhani ni kwa nini wasanii wengine ambao labda mlianza nao kipindi hicho kufanya muziki wanashindwa kupitia katika hii age ambayo wewe, hii eras ambayo umepitia wewe kwenye muziki, labda wanaposhuka kupanda tena inakuwa ni changamoto sana kwao, lakini wewe umeweza. Sometimes kama unavyosema kwamba unapitia changamoto hizi, lakini unakuja unainuka tena na watu wanakupokea, Watanzania wanakupokea tena. Why wengine wanashindwa kufanya hivyo kama wewe?
I have a talent. I know. And you know. And I'm not going to remind you of this. But behind this talent kuna Mungu ambaye anaona. Naweza nikawa na makosa mengi, lakini kwa kitu ninachokifanya, mjomba, mimi ni mbaya. Mimi nimechanganyikiwa kweli kweli, mdogo wangu. Yaani don't meet me kipindi hiki. Fanya mambo yako yote. Usikutane kipindi hiki na mimi. Ni kipindi kigumu kwangu, alafu kipindi kibaya. But for love, sio ubaya. Tukikutana na kusikiliza ulichoimba nasema no problem. Haya ni mazoezi ya siku mbili, 2 days. Sound check tumecheki hapo hapo. What if you give me a lot of money and you tell me do something good?
Okay.
Sijai kuogopa washikaji zangu, mimi Mtanzania mwenzenu, tutaongea hadi tutaelewana.
Okay.
This is a fucking war, man, and I'm live and I'm real. Na dunia inanisikia.
By the way, Q Chief, sasa una miaka 17 kwenye game. Kidogo labda uniambie muziki wa Bongo Flava ulipo sasa hivi ilikuwa ni moja kati ya plani zenu kwamba uwepo hapa na unavyofanya hivyo na wapo katika misingi ya muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi kuna wasanii wengine pia wengi sana. Unadhani wapo katika misingi ya muziki wa Bongo Flava ule ambao mliutengeneza nyinyi?
Mimi nitakwambia ukweli, mimi napenda Diamond anachokifanya, ndugu wangu Harmonize, kina Aslay, kina nani. Mimi nawapenda wasanii kwa sababu the more they come, the more they give me more experience in life. Sina matatizo na kuona kinachoendelea kwa sababu game imeenda mbali, tujaweza kuipeleka pale. But if there are people who took it there, then it's our own time to put my own effort, sio watu wengine. So I'm always supportive to what you do. I'm always grateful to what I do. Lakini mimi ni mtu ambaye show naiangalia mara moja, ukiona na concentrate na vitu vingine, ina maana bado hujagusa kwenye moyo wangu. Unapaswa uguse kwenye moyo wa mtu ambaye ana maumivu. This is what I learned. Yeah.
Tunaingia mwaka 2020, by the way, any plan labda Q Chief ambayo yuko sasa hivi au chochote cha kushare na mashabiki wako kuelekea mwaka 2020, kutakuwa kuna mabadiliko gani kwa Q Chief by the way?
Eh bwana, mimi namsikilizia Konde kidogo aje achague hizi ngoma kwa sababu kuna ngoma kama 4 5. Wanasema usivuke maji haraka kabla ya kujua ukingo uko sehemu gani. Na siku zote mimi nikipiga ngoma huwa namwambia mdogo wangu hebu sikiliza hii. Alafu mimi naondoka. Kama kawaida ataniambia bana bro, bado hatujacover pale kidogo to buy time. So I think I gave him a little couple of songs na he's listening to ambao tunaweza kufanyia kazi. Sikutaka kuachia ngoma yote hapa katikati, kulikuwa kuna mambo mengi, mafiesta, manini.
Kuna watu wanatoa video nzuri na nini, nikasema nijifunze nini wanafanya, nifanye vitu vizuri.
Swali langu la mwisho kwako. Mwaka 2019 nitajie top 3 ya wasanii ambao wamefanya poa. Chile, top 3 ya wasanii ambao wamefanya poa.
Chila baby. Wa kwanza Harmonize, wa pili Diamond Platnumz, Baba amefanya vizuri. Alikiba amefanya vizuri. Lakini kuna wasanii wengine pia walikuwa na nafasi ya kupata vizuri sana. Perhaps haya majina yanawaelemea, lakini jaribu kuwashindanisha na watu ambao wana nguvu kidogo na hasira ya maisha kidogo. Mnawapa watu wepesi. Wakipigwa pembeni wanaachia kidevu, nyama zinapandishwa juu.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you, I appreciate.